Tanzania. Mo Tanzania.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha. Airtel wanafanya kile ambacho wewe unakipenda. Ukitaka kupakua faster, ukitaka kuupload vitu faster, hauna cha kufanya zaidi ya kutumia Airtel Super 4G. Alafu sasa mpango mzima wa Airtel Super 4G wanakuambiaje? Ukihamia Airtel na smartphone yako utapata double bundle kwa miezi 6 kila ukinunua bando la internet ambayo inatumia kwa kasi ya spidi ya Super 4G. Airtel, the smartphone network. Motown. E bwana, Airtel ndo mchongo mzima. We man, Jobag Classic Wear kutoka Sinza Mori ndo ambao amenivalisha. Hakikisha unaenda pale Jobag unachukua nguo kali, unapoa kinyamwezi kama Motown Sanya, nembo ya mtaa. Waonyeshe mguu mkali kutoka kwa Abdi Shoes. Abdi Shoes kutoka mjini Kariakoo. Viatu OG kabisa. Make sure unaenda pale Msimbazi, unamcheki Instagram, anatumia Abdi Shoes, unapata viatu vikali kama hivi. Never lose. Nipo na Kobelo leo.
Mo Tanzania. Mo Tanzania.
Unaitwa nani mwanangu?
Moses Tembo.
Moses Tembo.
Tembo.
Tembo?
Tembo, Tembo, Tembo.
Tembo. Konde Boy au? Fresh lakini.
Fresh.
Misha.
Safi.
Umekunywa au umekunywa maji sasa hivi?
Ah, hapana sijanywa.
Unataka msosi au unataka nini? Yaani sasa hivi mimi nakupa ofa mwanangu, tunaondoka sehemu.
Maji.
Maji tu. Ah, unafeli sasa. Maji ni jero unajua.
Ah.
Unakunywa maji tu.
Maji tu fresh sababu niko. Maji tu.
Lakini msosi ushapiga nini?
Sasa nataka kupiga.
Tukishia na vitu fulani havitakaa eh. Ah, vitu vyetu.
Kama vipi matunda?
Bia nini? Bia pale, matunda, vitu kibao pale, maji.
Ah, bia haitakaa.
Bia ipande.
Ah, bado sasa hivi bado.
Lakini muda unapigaga hivyo vitu.
Lakini sio muda huu bado.
Hivi siri ukinywa ile inakuwa unaona vitu gani mbele yani ukishapiga hivyo?
Ah, yani mwili tu unakuwa yani umechangamka hivi.
Kuona akili nayo inakuwa inachangamka.
Afu na jasho, na jasho.
Jasho linatoka. Mara kwanza ile unaanza kunywa.
Mara kwanza kichwa tu.
Kichwa kilikuwaje?
Ah, kidogo kinauma tu, kimesumbua.
Ukajuta.
Ah, hivi.
Hao ndio wanao hao sasa.
Ah.
Kundi lenu hilo eh? Mnajuana maana linki mlizopeana mimi siku.
Ah.
Vipi kaka tena? Sasa nini unataka? Unataka kuhojiwa au?
Gudi gudi. Naona mpo hapa wanangu. Oya, vipi bro?
Poa.
Fresh.
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Oh, ushapendeza sasa hivi.
Si unajua bwana.
Pendeza shughuli hamna huko.
Ah.
Harakati si unajua.
Kula kweli unavyomuona atakuwa amekula kweli?
Ah, kula hapana Kula bado.
Yeah.
Mwili wake tu ndio unamwezesha kuona yuko fresh. Lakini msosi hapo bado.
Wewe unaitwa nani kwani?
Mimi tembo.
Tembo. Vitu vyetu vile. Umeamua kujipa jina.
Ah.
Tatizo hilo. Kaka anatuharibia. Ni mwanao au unamjua?
Tatizo nini wewe? Oya.
Simuelewi.
Mwanangu.
Unamjua?
Hapana.
Kama mimi mwenyewe nimemwacha hapa kwa sababu nikajua labda ni mwanao mnajuana.
Ah.
Huyu mwanangu.
Ah.
Atanichanganya sasa.
Oya, usimkatae mwanangu.
Hapana.
Kavipi tuweze tukapige mbili tatu?
Mwambie basi asogee tumalizie interview.
Wewe sogea tu kidogo hivi basi.
Wapi? Nisoge wapi?
Wewe sogea tu hivi.
Hapa. Hapa.
Ehe.
Wewe ungenisubiri tu hapo na wewe.
Mwanangu situmalizane mimi na wewe kwa sababu gani? Mimi njoo tumalizane.
Ah, wewe ungetulia tu.
Anataka nini? Hebu muulize.
Wewe unataka nini kaka?
Mimi mwanangu anachokitaka.
Eh.
Mimi na wewe wana tumetoka mbali au sio?
Eh, eh.
Twenzetu kapige mbili tatu hapo tumalize.
Wewe tangulia tu.
Ah, wazingua bwana wewe. Basi mimi hapa nakusubia.
Ah, wewe subiri.
Hapa fresh.
Kwa mwanangu ulivyopiga ile afu mara ya kwanza kichwa kilikuwa kielewi.
Eh, nikasema hii kweli haifai. Ikawa tu yani ikawa napiga tu mara moja moja basi. Eh, yani si kwamba mpenzi, yani kutokana tuna ushawishi wa watu yani, si unajua hiyo.
Kichwa kilikuwa kinauma. Oya.
Wanao, wana sio watu wazuri.
Eh, wao ukajipiga tu umepiga mara moja ndio hivyo. Ah.
Kausheni bwana wanangu, mbona hivyo? Oya mwanangu.
Basi wewe tulia.
Wana wananiona mimi msumbufu umeona?
Tulia basi huko.
Njoo basi tuongee kidogo hapa mwanangu. Njoo tuongee mwanangu. Hapa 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 tu. Hapa hapa uko mbali hapa tu mwanangu. Sikia. Unajua huu mwezi wa Ramadhani. Unajua. Sasa kama vipi nini? Ulipatia tabu kumbili hapo mimi nikapate mtai.
Wewe nisubiri basi hapo. Subiri hapo.
Unanikataa uongo? Oya, unanikataa mwanangu, unanikataa, si ndio? Unanikataa ile wazi wazi. Unamwona mwanangu ananikataa.
Nishakupa nafasi ya kuongea naye hujamalizana naye bado?
Hatujamaliza mwanangu anaondoka sasa.
Ataka hela, wewe ambia subiri huko.
Kwani anasema anaongea nini?
Ataka hela eti.
Hela. Sasa unataka hela tena?
Ah, wewe umetaka hela mimi? Mimi nimetaka hela mwanangu. Mbona?
Basi wewe tulia, tulia hapo, tulia hapo.
Mbona mwaga siri?
Unga basi nitakuja mimi kukupa basi.
Kwa hiyo
Sasa tulia huko.
Nitakuungia.
utalipa?
Nitakuungia.
Oya, mwana atatusaidia basi.
Eh, basi wewe tulia hapo.
Kwa hiyo dakika ngapi hapa nikusubiri?
Nusu saa.
Nusu saa mbona nyingi mwanangu?
Unga kwa hapo basi. Sikia, sogea kwa hapo basi.
Hapo. Oya, ipo hapa.
Tumalize mwanangu. Hebu washauri washikaji zako ambao wanatamani na wao kujoin kwenye vitu kama hizo. Hivi vitu sio vizuri, lakini unaona kama mchizi kama wewe unamuelekeza lakini
Hiyo ni kweli, pombe sio nzuri.
hizo
Eh. Kusema kweli mimi nilikuwa nawashauri kwa vijana wenzangu, yani kinywaji kama kile kina muda wake yani wa kutumia, na si mtu anatumia ile sana, sababu vile vimetengenezwa kwa ajili tu ya mtu kumsaidia ni kustarehe. Sasa ile starehe si zidi. Eh, yani huo ni malengo nayo.
mpaka sio kuonekana kituko.
Eh. Eh, kwa hiyo natakiwa tu, yani nashauri kwamba ikiwezekana, yani wanajitahidi kukaa mbali na yale makundi ambayo yanakushawishi kupelekea kwenda kunywa vile vitu.
Oya. Ah.
Kabisa. Eh.
Oya mwanangu,
Hebu malizana na mwanao,
Kwa hiyo ni hilo.
mimi nakusubiri muda mrefu unaniambia oya mwanangu sikia.
naona ananisumbua. Malizana nayo. Bwana, bado nipo hapa naendelea
Eh.
Sasa mwanangu, wewe tumeongea fresh hapa, au sio?
kuzungumza na washikaji na mwana kama hivyo naona.
Eh.
Wewe unasema kumpa ushauri sijui usinywe pombe sijui nini, wakati wewe mwenyewe mwanangu unapiga. Inakuwaje sasa? Kwa hiyo mwanangu tunafanya.
Wewe subiri tu hapo, mimi naondoka.
Wewe unaondoka mimi kusubiri.
Sina kuja.
Ah, wewe unaenda kwa mama Sirudi wewe.
Narudi.
Ah bwana, maliza tu hapa kuna ubaya gani bwana, tatizo liko wapi?
Poa basi wewe nisubiri hapo.
Kwa hiyo
Achana naye mwanangu. Bwana fresh.
Haya poa bwana.
Haina noma mwanangu.
Haya poa.
unanikataa mwanangu. Oya Muni. Baridi.
Motanzania. Motanzania.
Unapenda kinywaji gani?
Ah, mi soda tu.
Soda tu.
Soda tu.
Vitu vingine hutaki.
Hapana, hapana, hapana.
Kijana wako naye anakunywa soda tu.
Eh, soda tu. Mimi vijana wangu wote wanakunywa soda.
Ukimwona sasa kijana wako kama huyo unamtengeneza kwenye mazingira kama hayo, alafu unakuta makundi yake ni ya vijana ambao wanatumia hivyo vitu ambavyo wewe kama mzazi huvitaki, unamchukuliaje?
Ah, hapana, mimi nitamshauri tu achane navyo vitu.
Kundi.
Makundi hayo. Nitamshauri achane na makundi.
Sasa vijana wasikiaje lakini?
Hapana, nitajitahidi kumshauri siku hadi siku. Atanielewa tu.
Kwa mfano mimi hapa, mimi mwenyewe situmii, ila kuna muda nakaa na vijana ambao wanatumia. Usipotumia wanakuambia wewe ni mshamba, yani wewe mshamba sio Mnyamwezi.
Ni kweli, lakini inategemea.
Unaweza kukaa nao wakakwambia unatujazia nzi, sio isha kutokea vitu kama hivyo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hebu washauri kupitia Wasafi TV.
Ah, mimi nashauri wasijiingize kwenye makundi kama hayo.
Vipi kaka, mbona unatuzingua?
Sorry.
Acha hizo basi, watu tunafanya kazi sasa hivi hapa.
Sasa hizi sawa.
Hao ndo wale wale tuko tunawazungumzia. Wewe unaweza ukapita. Hem, tuongee nao kupitia Wasafi TV hapa kuhusu swala la ulevi.
Ah,
Hata wewe unaweza ukamshauri.
Ulevi sio mzuri, sio mzuri.
sio mzuri.
Ulevi sio mzuri.
Ah, tulia wewe.
Wewe unataka nini? Wewe unataka nini?
Mimi nataka niongee na brother hapa kidogo.
Ongea naye basi, haya ongea naye.
Brother, sorry. Samahani sana.
Sema.
Naweza nikapata miwani kidogo ya mimi nivae.
Eh? Ah, nikipata nitakupa. Nyingine.
Ila la ingenifaa. Sio ile rangi.
Eh, hiyo safi hiyo.
Hii safi.
Eh.
Vipi sasa vipi tupite
Lakini punguza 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 ulevi kidogo.
urefu.
Eh.
Urefu nipunguze.
Eh, mimi naona umechangamka sasa hivi.
Urefu wakati napata simu brother nipunguze nini?
Ah, punguza punguza kidogo.
Onja kidogo uone utamu wake.
Ah, mimi hapana, hapana.
Wewe pana.
Ah, mimi hapana.
Wewe huwezi kutumia kabisa.
Ah, hapana hapana hapana.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini huwezi?
Hapana hapana.
Tumia, mimi nakwambia hatari.
Ah, mimi kwangu naona sio mzuri.
Kwako sio mzuri.
Eh, kwangu sio mzuri.
Lakini nikushauri kitu.
Mm.
Mimi na wewe inabidi tushauriane, au sio?
Sawa sawa.
Wewe umeambia nipunguze, lakini mimi nakwambia ingia kwenye pombe dubwi.
Eh, niingie kwenye pombe?
Uone. Eh.
Hapana.
Utaki?
Hapana hapana.
Alafu unajua umefanana na pombe.
Mimi?
Eh, nikikuangalia tu nikasema pombe, kumbe binadamu mwenzako.
Hapana hapana. Hapana.
Tatizo hili.
Yeah.
Basi poa brother.
Ah, sawa sawa.
Basi jitahidi unywe unywe kidogo.
Ndio wale tulikuwa tunaongelea.
Unaweza kujitahidi kunywa kunywa kidogo.
Hapana, mimi siwezi.
Hata mama sikia sikia wangu.
Ah, siwezi siwezi.
Acha jitahidi unitafute hata kisoda.
Eh. Soda sawa, lakini sio hiyo.
Ah, sio soda.
Eh.
Kisoda cha pombe.
Ah, hapana hapana.
Onja wewe. Ona, ona. Anatoa stresi, inatoa vipele, yani vipele kwa wanapokunywa pombe vinaondoka. Malaria ukipata ile kuu.
Inaondoka.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Ulevi ni hatari kwa maisha yako brother. Unajua usijione mjanja kwa sababu unakunywa sana pombe. Kijana mdogo unakutana naye tujua kali kama hili, amelewa.
Mwambie vibaya, mwambie vibaya, sio kunywa pombe bado na hujafikia makamo.
Wewe unawazungumziaje? Yaani unakutana naye jua kama hili kali, lakini tayari ameshalewa.
Vibaya nakwambia, sio vizuri, mwambie aache.
Hebu mshauri hapa kupitia Wasafi TV.
Ah, kaka, mimi siwezi kuzungumza saa hizi bwana. Ah, kuzungumza nini sasa? Watoto muache kunywa pombe, mfanye kazi ya kujitegemea, sio ya
Pombe ni hatari.
ni hatari.
Kwa sababu pombe unajua inapunguza hata nguvu kazi za vijana.
Inawezesha mautumbo kama tikibukiki, inaharibu watu.
Sasa hivi wakijiona wanapigiana tu simu, tukutane kiwanja fulani vitu.
Na ndio hivyo sasa, sio vizuri.
Sio kitu kizuri.
Haya,
Unaona tena? Sisi ndio tulikuwa tunaongea hapa sasa hivi.
ndio hayo hayo.
Jua kali kama hili.
Daktari na
Vipi kaka?
Sio. Mama
nitakuitia mwizi.
samahani, naomba nizungumze na wewe kidogo.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Mambo vipi lakini?
Za kazi, za kazi.
Tuko fresh. Eh, mwanangu kama umepiga kitu bwana.
Mhm. Eh. Niambie.
Mwanangu umetoka kupiga kitu mwanangu.
Basi mimi ndo
Ushapendeza. Ah, nimekuvuma. Wewe unajua mimi nina kitu fulani kama cha kusikia nikaona kama mwanangu kashapendeza.
Yeah.
Umepiga kitu gani hapo?
Hapa nimepiga
Jua kali baba kimeshuka.
ndio hivyo, ndio maisha yenyewe ndio hivyo. Kwa hiyo kipato changu ndio kama hivyo. Nimaliza yeye.
Wewe unashusha sana ndo vitu vyako hivi. Kwa hiyo wanao hata ukikutana nao mnapiga story vizuri.
Ile vitu vangu. Ah, fresh kabisa. Sina matatizo, sina ugomvi na mtu, sina matatizo na mtu.
Na ukishapigaga unakuwaga mpole.
Natulia kabisa mpole. Ila ukiletea za kuleta ndio tazikuana eh.
Basi kwa. Kwa kama sasa hivi tunaelekea zetu wapi?
Na Gongo la Mboto.
Unaendelea kupiga vitu ukifika huko.
Fresh na kipa napanda daladala hapo Gongo la Mboto nachukua nani bajaji Moshi Bar.
Hapo ukifika unapiga tena vingine.
Ah, natulia nyumbani, natulia natulia.
Sasa hivi upigi tena.
Ah, tulia tu.
Wewe kwa siku labda unapiga mara ngapi?
Inaweza kuta siku mbili, yaani naweza kukaa siku moja nikatulia.
Ila mwanangu wewe ulewi.
Ongea basi.
Oya, vipi kwani mbona mazingua zingua bwana?
Wewe niondoke. Simuelewi.
Kazi nini? Kazi kitu gani?
Hebu tulia kwanza, tulia kwanza, tulia.
Eh.
Ah, tulia. Samahani.
Ah, tu kitu gani?
Wewe nitembee bwana.
Ondokeni bwana. Oya, oya, muni, oya.
Hata mikono.
Oya, mwanangu. Oya, muni. Oya, Sorry mwanangu, sorry. Tuzungumze kidogo mwanangu, au sio? Oya, twende zetu basi tukapige vitu mwanangu.
Sipigi vitu.
Eh? Oya, sikia basi mwanangu. Sorry. Samahani, samahani. Bro. Oya, kaka. Sorry. Naomba tuongee kidogo. Baba. Sorry. Umenisamehe? Naweza kuzungumza naye kidogo? Utake? Hujanisamehe basi umenimind. Hujanimind? Basi poa baba. Sorry. Samahani, samahani. Umenisamehe? Hello. How are you?
Motansanya. Motansanya.
Achie basi.
Haina noma mwanangu, mimi nakutoa tu si mwanangu.
Eh bwana mwanangu mwenyewe kanipa mawili haya hapa.
Au vipi?
Bwana fresh lakini.
Eh bana fresh, mambo vipi?
Au mimi nikatumia kiroho safi lakini umetoa kwa moyo.
Wewe katumie tu mwanangu. Yaani kiroho safi. Yaani kwa moyo babu.
Vitu vipi lakini?
Eh bana fresh.
Bwana wewe ni mwanangu ambaye najua unapenda sana masuala ya kijamii.
Ndio ndio.
Sasa hivi vijana wengi nimekuja kugundua, ni research yangu ambayo nimeifanya.
Ndio.
Vijana wengi wana vitambi lakini vitambi vyao sio vya kula, ni vya pombe. Au hilo kitu hujaichunguza kwa upande wako?
Ni kweli. Kwa kweli naona ni wengi, asilimia nyingi lakini
Yaani kijana unakuta na kitambi lakini kitambi kile kinasababishwa kwa sababu ya kutumia pombe.
hiyo ni kweli. Asilimia nyingi.
Au ni kwamba wanakula vizuri sasa hivi vijana? Tuongee tu ukweli.
Kula sio kitambi.
Au umemtetea?
Hizo sio kitambi.
Unaona sasa
Sasa ndio wale wanasema
ndio wale tuliwasema. Vipi?
fresh vipi?
Shwari.
Wai.
Fresh.
Timamu.
Wewe tulia basi, au nimpe hata moja hapa tayari.
Huyo atazingua mwanamke moja atamharibu kila kitu.
Oya, brother basi tuishi mwanangu.
Si unajua tayari aishakuwa fiti.
Oya, brother.
Watu wachane naye.
Achana naye.
Wewe unataka nini?
Tuishi hapa kidogo.
Basi chukua moja.
Moja mawili bwana.
Chukua moja, chukua moja.
Chukua moja bwana.
Mawili tu yanatosha
Si uchukue moja, sikakwambia
Chukua moja,
mwanangu.
moja.
chukua moja, chukua moja, chukua moja, chukua moja.
Mwanangu. Mawili tu mwanangu. Hiyo hiyo mwanangu.
Moja tu.
Mbona unakuwa na roho mbaya wewe?
Chukua moja. Chukua moja.
Yaani kakupa bado ana roho mbaya mwana. Chukua hili basi.
Haijaiva hiyo wewe. Oya mwanangu moja.
Hao ndo wale wale tulikuwa tunaongelea.
Mwanangu fresh.
Tatizo hili. Ndugu yako
Mwanangu mimi nazingua.
Mimi ndugu yangu mimi ningemweka chini nikamwambia mambo hayo sio. Sasa hizi si unajua tena.
shamba. Hapo sasa hivi unajua watu wanaona kama ujanja lakini ni ushamba.
Sasa mambo gani sio wewe?
Umeona eh? Vitu kama hivyo.
Oya, mambo gani sio? Hukuomba mimi machungwa.
Hebu muulize maswali.
Wewe si unaona viatu viko wapi she? Au keshaviacha huko alikokuwa ni mwanangu, si unajua tena.
Viatu viko wapi?
Najua basi, mimi naelewa. Wewe niko fresh.
Umeona haelewi.
Nige basi vya kwako mwanangu.
Sasa hivi vyangu havikutoshi vyangu.
Wewe unavaa namba ngapi?
Hivi havikutoshi, wewe mguu mdogo.
Wewe unavaa namba ngapi?
Mimi navaa namba 49 hiyo.
Ah, si yale tu. Sasa wewe mguso 49 namba.
Wewe vya kwako umevitupa umeviweka wapi? Na usituchanganye sasa hivi tuna mambo kibao sisi.
Mwanangu. Wewe kwani utumii pombe?
Sikia, sikia, si ushapewa tunda, chimba basi tumalize.
Kausha mwanangu.
Ametosha mwanangu. Hayo si unajua tena. Hayo
Moja tu.
Hiyo fujo sasa.
ametosha.
Yaani unataka tukubadilikie hapa.
Oya mwanangu sikia. Mimi wewe unibadilike mimi.
Unataka tukubadilikie.
Oya hapa timbui kote hapa.
Unajua wanaziguaga sana.
Mimi tulia.
Unaweza ukampiga hapo mwisho wa siku shika sepa basi.
Alipe chungwa, alipe chungwa. Sio hiyo hiyo huko. Mimi nataka hiyo huko.
Pombe unajua hata uso yeye anaweza kuta pombe.
Babu, hizi napelekea vijana, napelekea vijana siacha.
Tulia.
Nawapelekea madogo mfungo, si unajua tena.
Moja mwanangu, moja.
Oa, mfungo.
Oya mwanangu. Mwanangu unataka nini tibua?
Mfungo.
Tulia. Oya mwanangu nipe chungwa niondoke.
Babu hapana. Mimi nimetoka kuemea kama hivi unavyoona, napelekea vijana.
Unipige mimi?
Nawapelekea vijana katika mfungo.
Oya mwanangu.
Jamaa vipi?
Mimi nikianzisha timbui hapa.
Oya, oya, sikia mani, oya, nisikilize basi, nisikilize sawa.
Kuna muda wa kufanya masiara, afu kuna muda mwingine so chimba basi hivi kwa hapo.
Hebu sikilizia mwanangu.
Nichimbe.
Sogea kwa hapo kidogo basi umalize, afu tutaongea na wewe.
Oya, poa, poa.
Ah, uelewi?
Mnataka nichimbe?
Sogea kwa hapo.
Sawa, mnataka nichimbe?
Chimba.
Nitafutieni jembe. Iko hapa. Oya. Nitafutie jembe mwanangu. Oya mwanangu. Kwani wewe unakuzingua nini? Wewe unakuzingua nini?
Ah, mimi simjui.
Wewe unijui wapi bwana? Wewe unijui. Wewe si mwanangu unijui, wewe unijui.
Oa, vunga basi.
Poa, wewe unijui. Unanipa chungwa unipi?
Tumalizie mwanangu, tumalizie.
Ndio.
Achana hayo, hawa watu ambao tunawashauri nini
Au vipi?
Unanipa chungwa unipi?
vijana? Vijana wamekuwa na vitambi vitambi vya ajabu ajabu.
Waachane na mambo hayo, mambo ya pombe na nini, si unajua tena.
Pombe ushamba.
Dhambi za ajabu.
Wao wanatakiwa wafanye kazi.
Angalia ile kama ile la tumbo lile.
Ege chungwa nisepe mwanangu.
Huyu mshikaji huyu mwanangu anazingua mshamba.
Shamba.
Chungwa hataki kunipa.
Wewe ni mshamba wewe.
Chungwa mimi nishakupa mwanangu.
Si ingine mwanangu,
Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu.
Mwanangu nashukuru sana mwanangu.
kwani huu ugumu gani?
Au vipi?
Oya.
Pamoja sana.
Fresh mwanangu.
Hii hapa.
Haya matunda tu.
Naitwa majina yangu nini? Naitwa Abasi Miraji.
Basi. Kubali basi.
Au vipi mwanangu?
Huyu mwanangu mwenyewe
Shatuharibia huyu jamaa.
Ah, sana.
anikataa tu.
Sema tunaishi nao hivyo hivyo yani.
Au vipi?
Maana mwisho wa siku tunaweza tukaja tukawapiga afu kawa kesi.
Au vipi? Haina noma, pamoja sana.
Hii hapa mwanangu. Mimi nashukuru leo mwanangu.
Sanya nakukubali mwanangu,
Natumia.
Brother, brother.
askari wangu. Mimi nakukubali, nakufuatilia sana mwanangu.
Kubali sana. Kweli?
Haki ya Mungu nafuatilia.
Unamfuatilia Motown?
Muli.
Vibaya mno.
Bwana, hebu waambie kupitia Wasafi TV.
Yaani nakwambiaje kupitia Wasafi TV, yani mimi sana tu. Mimi nakusoma sana tu.
Basi chukua hii.
Umeona bwana? Ba kuna pindi moja bwana kina Professor J nini? Yaani full tu.
Umenikazia eh?
Bro, legend mwanangu.
Fujo zote, yani fujo zote, fujo zote. Kwa hiyo mimi askari wako mwanangu sana tu.
Kweli mwanangu. Noma.
Sema nimetoka zangu mzigoni, nimepita hapa nataka nifanye mambo, naenda zangu mzigoni, naenda maskani sasa hivi.
Oya, sikia. Chukua basi chungwa wako.
Haina noma mwanangu. Oji mwanangu, nimekubali. Unajua mwanangu nimefurahi sana ulivyoniambia ulikuwa unacheki kipindi la legend Professor J.
Yaani mimi sana tu.
Achana hawa shamba.
Mimi sana tu.
Oya.
Wenda mshamba wewe.
Umenikachukua basi chungwa wako mwanangu.
Mwanangu fresh, asipotezee wakati.
Oya.
We mshamba tu.
Shamba mwenzangu, chukua chungwa wako basi. Oya Muli.
Shamba wewe. Toka basi hapa.
Toka nini miayusho tuwe boya. Oya, nige basi hiyo chungwa.
Ongea na jamaa huyo hapo.
Muli. Mwanangu soe, please.
Mshamba wewe. We mshamba tu.
Alikataa wewe.
Bwana, nashukuru sana kwa muda wako, lakini pointi yangu ni moja tu. Hakikisha kwamba unatumia Airtel. Motown Sanya dress by Joburg Classic Wear. Unaweza kuwacheki Instagram wanatumia Joburg Classic, lakini unaweza kuwafuata pale Sinza Mori wapo. Viatu vikali OG Shoes kutoka kwa Abdi Shoes, yeah? Abdi Shoes mjini Kariakoo. Hakuna kinachoshindikana. Viatu vikali unavipata kutoka kwake. Usivae midosho, nembo ya mtaa. Imeisha hiyo. Airtel wanafanya kile ambacho wewe unakipenda. Ukitaka kupakua faster, ukitaka kuupload vitu faster, hauna cha kufanya zaidi ya kutumia Airtel Super 4G. Alafu sasa mpango mzima wa Airtel Super 4G wanakuambiaje? Ukihamia Airtel na smartphone yako utapata double bundle kwa miezi 6 kila ukinunua bando la internet ambayo inatumia kwa kasi ya spidi ya Super 4G. Airtel, the smartphone network.
Motown Sanya. Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao. Lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.